Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, na tumaini uko salama leo, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Septemba 9, 2025, ni siku ya Jumanne. Tunaelekea ukingoni mwa mwaka, hivyo tunazidi kusogeza ama kukata polepole kabisa. Nichukue wasaa mzuri kabisa kukukaribisha katika kipindi chetu cha SQF Magazetini. Hapa tunakupatia fursa ya kuweza kuzipitia kurasa mbalimbali za magazeti yaliyochapishwa hapa Tanzania, tukiziangazia zile kurasa za mbele kabisa, ni habari gani ambazo zimeshika usukani ama zimeongoza kwenye kurasa za mbele za magazeti mbalimbali ama magazeti mengi hapa nchini Tanzania. Nikianza moja kwa moja na gazeti la Mwananchi siku ya leo, habari kubwa hapa imepewa kipaumbele, inasema Lissu azua mapya, aweka pingamizi, ataja sababu kumkataa wakili wa serikali, aigomea pia mahakama akitaja vifungu vya kisheria, jopo la majaji kusikiliza kesi yake. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele hapa inasema majaji watatu wa hatima na hatima ya urais wa Mpina ACT. Ukurasa wa 12 habari hiyo imeandikwa kwa undani. Lakini habari nyingine inasema dakika 45 za Makamba, amtaja Samia JK na JPM. Ukurasa wa 7 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni pamoja na sababu Tanzania kupata takwimu za utawala bora na CRDB yarejea kisiasa baada ya maboresho. Kuweza kujisomea habari hizo na nyingine nyingi kwa undani, unaweza ukanunua nakala yako ngumu ya gazeti hili la Mwananchi kuweza kujisomea hizo habari kwa undani zaidi. Na sasa ni kusogezea gazeti la Nipashe asubuhi ya leo. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele hapa inasema kesi ya Lissu yashika kasi, lakini hatima ya Mpina kurejeshwa, mbio za urais kujulikana Septemba 11, na msaka urais alia na mfumo stakabadhi gharani. Habari hizo na nyingine nyingi zimeandikwa kwenye gazeti hili la Nipashe, lakini miongoni mwa habari nyingine zilizopo hapa ni pamoja na CCM mbolea haitocheleweshwa tena. Ukurasa wa 4 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Na Sumaye atoa ya moyoni kinachojiri uchaguzi mkuu. Mbinu mpya za usafirishaji unga za bainika. Ukurasa wa 7 gazeti hilo linaandika habari hizo kama ambavyo nimekusomea. Unaweza ukajipatia nakala yako ukaweza kusoma kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa kwenye gazeti hili siku ya leo. Na sasa nahama kutoka kwenye gazeti la Nipashe na ninakusomea habari zilizotokea kwenye kurasa ya mbele ya gazeti la Majira. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele hapa inasema kishindo cha Dr. Samia akisafiri kilomita 1600 ni za kusaka kura ndani ya siku 10, maelfu wafurika mikutano yake, ahadi sera ilani mikoa 7, ahidi atakayofanya akichaguliwa. Ukurasa wa 4 gazeti hili limeandika habari hiyo kwa undani. Lakini NARC yaridhishwa na kasi ujenzi skimu ya Makwale na huduma za benki ya CRDB sasa viwango vya kimataifa, na mamilioni ya abiria kuathiriwa na mgomo London. Habari hizo zimetokea kwenye gazeti hili la Majira. Lakini shauri la Mpina kupigania kuwania urais uamuzi Alhamisi. Ukurasa wa 5 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Na Dr. Mpango ahutubia mkutano mabadiliko ya tabia nchi. DCEA yanasa watuhumiwa 940 wa dawa za kulevya. Ukurasa wa 3 habari hiyo imeandikwa kwenye gazeti hili la Majira. Unaweza ukajipatia nakala yako ukaweza kuzipitia hizi habari kwa undani kujua ni kipi ambacho kimeandikwa kwenye gazeti hilo. Na nitatamatisha habari asubuhi ya leo kwa kuangazia kwenye gazeti la Wamachinga. Ni habari zipi ambazo zimepewa kipaumbele hapa? Habari kubwa kabisa iliyochapishwa kwa maandishi yaliyokolezwa inasema Singida mpo, Dr. Samia kuanza ziara leo kuomba ridhaa ya wananchi kuelekea Oktoba 29, lakini Singida yajipanga mafuriko ya wananchi uwanja wa Bombardier. Ukurasa wa 3 gazeti hili limeandika habari hizo kwa undani. Lakini matumizi ya wakulima wa alizeti, mahindi na wachimbaji wadogo ya baki kwake, na wamuita kiongozi mwonyesha njia aliyeifungua Singida kiuchumi kupitia madini na kilimo. Lakini Dr. Nchimbi amaliza Kagera, atua Rukwa kwa kishindo. Ukurasa wa 3 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Na mambo 7 kampeni za Samia Iringa. Ukurasa wa 2 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Na utendaji wa Dr. Samia unavyotikisa kampeni Lindi. Ukurasa wa 4 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Lakini mpenda haki, mtekelezaji na mtiifu ni habari hiyo ambayo inamhusu Dr. Samia. Leo ataanza ziara yake huko mkoani Singida akitarajiwa kupokelewa kwa shangwe ama kwa Kwa bashasha zote. Na kwa habari hizo zilizotokea kwenye gazeti la Wamachinga siku ya leo, sina la ziada kwenye mkusanyiko wa magazeti mbalimbali ambayo nimeweza kukuletea hapa asubuhi ya leo, tukizipitia kurasa za mbele, vichwa ambavyo vimeshika usukani ama vimeongoza habari ambazo zimechapishwa kwenye magazeti haya. Unaweza ukapita kwenye meza za magazeti huko mtaani ukajipatia nakala zako ngumu kuweza kusoma ama kufahamu yale ambayo yamejiri kwenye magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania siku ya leo. Sina ziada kutoka hapa studio za SQF zilizopo hapa jijini Arusha, Tanzania. Jina langu ni Pantaleo Rugwisha, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya kufikie, ni kushukuru na nikuombe uendelee kufuatilia SQF TV. Asante, kwa heri kwa sasa.